Shukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambapo ni siku yetu ya kwanza tunapokwenda kuanza semina hii iliyoandaliwa na idara ya wanawake, lakini kwa ajili ya kanisa zima. Na katika semina hii mambo makubwa ambayo tutaendelea kujifunza na kuangalia ni kwa habari ya utumishi. Tutakuwa tukiongelea kwa habari ya kutumika, kutumika, kutumika siku zote. Na kichwa chetu cha somo kinasema wakati wa kumtumikia Bwana ni sasa. Wakati wa kumtumikia Bwana ni sasa. Ndicho kichwa chetu cha somo. Na mstari wetu wa msingi, mstari wetu wa muhimu uko katika ile Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Huo ndio mstari wetu wa msingi. Nitakwenda kusoma. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninasema asante kwa ajili ya jioni njema, kwa ajili ya siku njema ambapo Bwana tunaanza semina kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kukumbushana kwa ajili ya kukutumikia wewe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya nafasi ulionipa ya kusimama mbele ya watoto wako uliowanunua kwa damu yako ya thamani, na ili kwamba niweze kutumika kama chombo kwa ajili ya kuleta ujumbe huu. Ninanyenyekea mbele zako Bwana, ili kwamba wewe ukachukue nafasi ya kusema na watu wako. Karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe. Tunakuhitaji ukatufundishe, ukaseme na maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumelisoma na limesikiwa katika masikio yetu, ya kwamba imetupasa kuifanya kazi yako maadamu ni mchana. Tupe kuelewa unataka kusema nini nasi kupitia neno hili, e Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tunajiachilia katika uwepo wako katika Kristo Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huu tutaendelea kusema kila siku kila siku mpaka mwisho wa semina yetu. Ni mstari wa muhimu sana na ndio unaoweka msingi wa semina hii. Tumeona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuambia kwamba imetupasa au tunawajibika. Sasa kwenye utangulizi kuna mambo makubwa matatu ambayo nitataka uyafahamu na tutatakiwa kwenda nayo kila siku. Cha kwanza ni muhimu tufahamu kabisa kwamba uko mahali hapa kwa sababu ni Bwana amekutaka uweko mahali hapa. Bwana amekutaka uwepo mahali hapa. Yeye aliyekuleta duniani kwa wakati, kwa majira na kwa muda sahihi amekuweka uko mkoa wa Mbeya, lakini pia amekuweka uko mahali hapa THM. Na hajakuweka tu hivi hivi, lakini analo kusudi. Mungu wetu sio wa bahati mbaya, haendi kwa kubahatisha, lakini kila jambo hulifanya akiwa ana kusudi. Kwa hiyo nataka ufahamu kabisa ya kwamba uko mahali hapa kwa kusudi maalum. Na kama uko mahali hapa kwa kusudi maalum, ni muhimu ukalifahamu hilo kusudi, kwamba ni kwa nini niko mahali hapa. Kama ulikuwa hujajua kwa nini uko mahali hapa, basi na yawe maombi yako kupitia semina hii, ili ujue ni kwa nini uko mahali hapa, ili uweze kuishi na kutenda sawasawa na vile ambavyo Mungu anakutarajia au Mungu anakutegemea kufanya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba liko kusudi la wewe kuweko mahali hapa. Yesu alipokuja duniani alijua ameletwa na Baba yake Akiwa ana kusudi ambalo anapashwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika ile Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana 4 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Yesu anasema chakula chake ni kwamba ayatende mapenzi yake Baba aliyempeleka, aliyemleta hapa duniani, akaimalize kazi yake. Kwa hiyo Yesu aliye kielelezo chetu alijua yupo duniani kwa kusudi gani, na kwa sababu alijua kusudi la yeye kuwepo, alitembea, aliishi sawasawa na lile kusudi linavyomtaka aenende. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kusudi la wewe kuweko mahali, utaishi vyovyote vyovyote, na wakati mwingine utafanya mambo yasiyokuhusu, usiyopaswa kuyafanya, utajikuta unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliopo kazini, mahali pale alipoajiriwa, anajua kabisa kwamba yeye yuko mahali pale kwa ajili ya kufanya kazi moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kwa sababu anajua yupo kwa kusudi lile, kwa hiyo kila siku huwa anajipanga ili kuweza kulitekeleza na kulitimiza lile kusudi ipasavyo katika viwango vya ubora vinavyotakiwa. Lakini kama kuna mtu ameajiriwa, yupo kazini, amewekwa, halafu hajui anatakiwa afanye nini, hilo ni tatizo. Maana ataamka atakaa tu, haelewi mpaka waje wamshitue, wewe unatakiwa ufanye hivi, wewe, hiyo sio sahihi. Au tuchukue mwanachuo, umeenda chuoni, hujui nini kimekupeleka chuoni, manake utaishi vyovyote vyovyote. Muda wenzako wanapotakiwa kuwa darasani, wewe hautakuwepo darasani, kwa sababu huelewi ni kwa nini uko mahali pale. Kwa hiyo ni muhimu watu wa Mungu ukafahamu kwa nini Mungu amekuokoa, na baada ya kukuokoa hakukuchukua ukaenda mbinguni moja kwa moja. Amekuacha umeendelea kuwepo duniani, na katika siku zako za kuwepo duniani amekuweka uko mahali hapa Mbeya, na uko mahali hapa THM, na uko mahali pale unapofanya kazi, na uko kwenye ile familia uliopo. Mungu analo kusudi. Kwa hiyo ni lazima, ni muhimu ulifahamu hilo kusudi ili kwamba uweze kuliishi. Lakini kuna kipengele cha muda. Kuna kipengele cha muda. Naomba turudi kwenye ile 9:4, Yohana 9:4. Amesema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Kwa hiyo kumbe watu wanafanya kazi mchana, kuna usiku, unaona. Kwa hiyo lazima ujue muda unaotakiwa kufanya ile kazi ambayo unatakiwa kufanya. Yesu alipokuja duniani, ulipofika muda na wakati sahihi wa kuanza kufanya kazi ya Mungu, tunaona alianza kufanya kazi ya Mungu. Alizunguka huku na kule akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu wakati na muda ulipokuwa umefika. Sasa kila kitu kina muda na majira. Sasa usipojifunza kwenda na muda, utajikuta kwamba unafanya kitu katika muda usiokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize, kwa mfano sasa hivi tuna zoezi la kuwa tunapanga viti. Unajua kabisa ni wajibu wako kuja kupanga viti. Wewe unakuja saa 11. Ni kweli una mzigo wa kupanga viti. Saa 11 ndio wakati sahihi unatakiwa uje upange viti. Unaona kwamba yani usipokwenda na muda, kuna wakati ama utaleta makwazo au utafanya kitu kilichokusudiwa kichelewe, kisifanyike katika muda na wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo lazima tujifunze kwenda na muda. Sasa amesema kuna usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Usiku una mambo mengi. Usiku unachukua vitu vingi. Unaweza ikawa usiku wako wewe ikawa ni afya. Leo saizi una afya, lakini kesho hautakuwa na afya njema. Na kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kinakuhitaji uwe na afya. Utakapokuwa huna afya, utabaki umelala pale, utaanza kusema ningekuwa, ningekuwa, unaanza kuwa unajutia. Hapana. Lakini inaweza ikatokea adha yoyote tu ambayo ikakulazimisha usiweze kufanya kile ambacho Bwana amekutaka ufanye.
Au umetakiwa uondoke sasa Mbeya. Kwa hiyo ile assignment uliyokuwa umepewa kufanya Mbeya sasa hujaifanya, inakuwaje sasa? Unaona? Kwa hiyo lazima tuwe makini pia kwa habari ya muda. Neno la Mungu linatuambia kwamba tufanye sasa, tufanye wakati huu. Kwa hiyo wakati huu lazima kila mmoja ajiweke kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ili kwamba tusije tukajikuta tuko nyuma ya wakati alafu tukabaki kuwa ni watu wa kuwa tunajijutia. Lakini lazima tufahamu pia kuna siku tutakuja kupewa tuzo. Kuna kupewa tuzo kutokana na utumishi au na namna ambavyo tulimtumikia Mungu. Yesu baada ya kuwa ameifanya kazi yake hapa duniani alipewa tuzo. Alipewa tuzo. Ukisoma kwenye ile Injili ya 17 mstari wa 5, tunaona Injili ya Yohana 17 mstari wa 5, Yesu alikuwa anamkumbusha Baba kwa habari ya kumtukuza na kumrejeshea ule utukufu aliyokuwa nao. Anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Alipokuja duniani akavaa mwili, aliuvua ule utukufu, akawa ameondokana na ule utukufu. Lakini baada ya kuwa ameshaifanya kazi ile ambayo Mungu alimtaka aje aifanye, sasa anadai haki ya kurejeshewa ule utukufu. Na tunaposoma ile Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunaona kabisa ya kwamba Yesu baada ya kuwa ameshafanya kazi ya ukombozi alitukuzwa. Ametukuzwa na akakirimiwa jina lipitalo kila jina. Na kupitia jina la Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi uweze kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo na sisi baada ya kuwa tumekwisha kutumika, tujue kabisa kuna kutuzwa, kuna kupewa tuzo. Kuna siku kwenye darasa la wanafunzi tumefundishwa kwenye kipengele au somo linalosema hukumu ya watakatifu. Tukaambiwa kuna siku ambapo tutakuwa tunapewa tuzo, kazi zetu zitapimwa. Yaani tuzo haitolewi tu, lakini kazi itapimwa, ni ya kiwango gani, ina ubora gani. Kulingana na namna ilivyofanywa ndivyo na tuzo itakavyotolewa. Kwa hiyo lazima ufahamu katika akili na katika ufahamu wako kwamba ipo siku ambapo watakatifu wote tutakusanyika mbele ya Bwana Yesu na kila mmoja ataonyesha amefanya nini. Mmoja mmoja. Kila mmoja ataonyesha mbele za Bwana umefanya nini. Kwa hiyo hapo haiongelei kwa habari ya wachungaji, zile huduma tano unazozijua. Ni kila mmoja aliyeokoka. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anakutegemea ukifanye. Kwa hiyo utapita, utaonyesha umefanya nini. Halafu kitapimwa, kisha utapewa thawabu. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe Utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani? Kila mtu. Haisemi utajaribu kazi ya wachungaji, kazi ya wainjilisti, kazi ya walimu, kazi sijui ya manabii na mitume. Inasema kazi ya kila mtu. Huo moto utaijaribu ni ya namna gani? Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Sasa hatutaki mtu wa Mungu upate hasara. Hapana. Tunafundishana ili mwisho wa siku kila mmoja apate faida, kila mmoja akapate tuzo, akatunukiwe tuzo mbele za Bwana Yesu. Siku hiyo iwe ni furaha na shangwe kwako unapotunukiwa ile tuzo ya ushindi baada ya kuwa umeshinda. Kwa hiyo ni muhimu mtu wa Mungu uelewe, utambue kabisa hapa duniani upo kwa kusudi gani. Ukishajua litumikie kwa uaminifu na ulitumikie kwa muda sahihi. Utumike sasa. Wakati uliokubalika ndio huu wa sasa. Imetupasa kufanya kazi yake aliyetupeleka maadamu ni mchana. Kwa hiyo sasa katika semina hii tutakuwa na mambo muhimu manne ambayo tutakwenda kuiangalia kwa habari ya huku kumtumikia Mungu. Na leo tutaangalia jambo mojawapo ambalo ni wajibu. Sisi kama Wakristo tuna wajibu au tunawajibika kumtumikia Mungu. Tuna wajibu au tunawajibika kumtumikia Mungu. Mungu hajakuokoa hivi hivi, lakini analo kusudi. Hajakununua tu hivi hivi. Amekununua akijua kwamba kuna namna ambavyo wewe ni wa thamani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mimi huwa nasema mtu huwezi ukaenda dukani ukanunua kitu ambacho huna kazi nacho, huna faida nacho. Hapana. Yesu alitambua wewe ni wa faida kwake, wewe ni wa muhimu kwake, wewe ni wa thamani kwake, na ndio maana ilimgharimu ile kazi ya msalaba. Alimwaga damu kwa ajili yako, amekununua. Sasa amekuleta uko nyumbani mwake. Una wajibu wa kufanya nyumbani mwa Bwana, una wajibu wa kufanya mbele za Bwana. Hayupo ambaye anatakiwa kukaa tu hana kitu cha kufanya. Alimradi umenunuliwa kwa damu ya Yesu, una kitu unachotakiwa kufanya. Tutatofautiana na Mungu ameachia karama na vipawa mbalimbali. Sasa katika kile ambacho Mungu amewekeza kwako, unatakiwa utumike katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome katika Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 10. Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Sasa sijui wewe unajua Mungu amekuagiza kufanya nini? Umeagizwa ufanye nini? Kuna wajibu gani ambao umepewa na Bwana ambao unatakiwa usimamie na ufanye? Unatakiwa ufanye. Na ukishafanya, Biblia inasema kwamba sisi ni watumwa tu tusiokuwa na faida. Kwa hiyo ukishafanya, sema kwamba nimefanya kwa sababu nimefanya yaliyokuwa yamenipasa kufanya. Yaani ulikuwa ni wajibu wako ufanye. Kwa hiyo umetimiza wajibu. Kwa hiyo ni muhimu tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu. Twende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 tumuone Paulo anasemaje. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Paulo aliitwa kuwa mhubiri wa Injili. Yeye alipewa wajibu na kazi ya kuhubiri Injili. Sasa hapa anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, ninafanya ule ulio wajibu wangu. Anasema sina la kujisifia katika hilo. Sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti kwamba ninapashwa niihubiri Injili, na ni ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo na wewe kile ambacho Mungu amekupa, ile assignment Bwana aliyokupa, ni ole wako usipofanya. Yaani nataka niseme kabisa kwa ujasiri, ni ole wako. Kama Bwana alishasema na wewe kazi yako ni kuja kuosha vyoo kila siku na huji kufanya, ni ole wako kama hufanyi, kwa sababu alishasema na ulishamuelewa. Kumbe unachotakiwa ni kuhakikisha unasimamia na unafanya ule wajibu ambao Mungu amekupatia. Kwa hiyo Paulo alikuwa busy, anakwenda huku na kule. Kuna wakati alipigwa ili hatarisha maisha yake, lakini alikuwa anafanya. Anasema ni ole wangu nisipofanya, kwa sababu hiki ndicho ambacho Mungu amenitaka nikifanye. Kwa hiyo na wewe kile ambacho Mungu anakutaka ukifanye, hakikisha unakifanya. Usipokifanya, Biblia inasema ni ole wako. Siko kulaani, siko kuwatakia mabaya, lakini tunasoma mstari kama unavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Twende Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 15. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 15. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, ili kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Naomba nirudie. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Sasa nataka niseme hivi, yaani Mungu ametuagiza kufanya kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Mungu amefanya uwekezaji ndani ya kila mmoja. Kila mmoja kuna kitu ambacho anamtegemea akifanye, kila mmoja, lakini ni kwa kadiri ya uwezo wake. Vile ambavyo Mungu ananitarajia mimi nifanye sio sawa na mwingine, eh? Lakini kila mmoja kwa kadiri, kwa sababu uzuri Mungu anatufahamu vema, ni yeye aliyetuokoa, anayajua maisha yetu. Kwa hiyo kila mmoja amempa kitu cha kufanya. Kwa hiyo tunaona hapa alikuwa anatoa huu mfano, akasema kwamba kuna mtu alikuwa anasafiri, kuna mwingine alimpa talanta 5, mwingine alimpa talanta 2, mwingine alimpa talanta 1. Walikuwa na wajibu wa kuzalisha. Kila mtu alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Ukiendelea kusoma utaona mwenye 5 alifanya akazalisha, mwenye 2 alifanya akazalisha, yule wa 1 alificha. Ukisoma utaona yaliyomkuta. Yaliyomkuta hayakuwa mazuri huyu aliyeficha, na alikuwa na lugha ngumu kwa yule bwana wake aliporudi. Alikuwa na lugha ngumu yalimkuta, ya kumkuta. Sasa ambacho nasema, usije ukawa ni yule wa moja. Umepewa ile moja halafu unaikalia, halafu ufanyi, halafu bado unakuwa na lugha ngumu. Yatakukuta ya kukukuta. Na sisi hatutaki ya kukute. Ndio maana tuko mahali hapa tunafundishana, tunaeleweshana ili kwamba kila mmoja aamke, aanze kufanya kile ambacho Mungu anamtarajia afanye. Yaani kila mmoja awe bize na kile ambacho Mungu anamtarajia afanye. Sio wakati wa kukaa tunalegalega, sio wakati wa kuzubazuba, sio wakati wa kupoteza muda. Hapana, watu wa Mungu, Yesu karibu anarudi. Hawa watu hawakujua lini anaingia yule bwana wao. Amefika anataka mahesabu, unaona? Anataka mahesabu, alafu anakuta mwingine hana kitu cha kuonyesha. Wewe Yesu leo akikuchukua, unaenda kuonyesha nini? Tusiseme tu ile ya Yesu kuja. Utasema mlishaanza kusema siku nyingi Yesu anakuja, mbona hajaja? Lakini watu si wanaondoka duniani. Ehe, ikifika zamu yako ya kuondoka, unaenda kuonyesha nini? Umefanya nini? Kile ambacho Mungu alikutegemea, alikutarajia ufanye, umekifanyia kazi?
Atakuuliza, mwanangu, mbona hukufanya? Sijui utasema sikupewa nafasi, sijui utajitetea nini. Alafu ashukuriwe kwamba yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Yaani huwezi ukamficha. Huwezi ukasema uongo. Mimi unaweza ukaniambia uongo, nikakubaliana na maneno yako. Oh, unajua nilikuwa na kazini, sikuwa na nafasi, vilienda hivi vikarudi, nitakwambia na pole. Unaona, lakini Yesu huwezi ukamficha. Ehe, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Sasa watu wa Mungu tuitumie hii nafasi, kila mmoja kwa nafasi yako, halafu usijidharau ukaona kwamba mbona mimi hiki mbele za Mungu, yani ndicho hicho ameona kwamba kwa uwezo wako wewe unastahili kukifanya hivyo, kifanye kwa uaminifu na kwa ubora. Ile tunayotafuta kufanya anachofanya mwingine, ndio hapo tunapokosea. Halafu ile cha kwako unakiacha, kunakuwa kuna pengo, hakuna mtu wa kufanya. Fanya, simamia ule wajibu wako ambao Mungu anakutaka uufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe ya kwamba kuna kupewa tuzo. Ipo siku Yesu anakuja, tutatoa hesabu. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie mifano au tupitie maisha ya hawa wanawake, tuwe na kitu cha kujifunza. Hawa wenzetu waliutimiza wajibu wao, na walipotimiza wajibu wao ulileta matokeo chanya. Twende katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 4. Waamuzi sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Alafu nitaruka nitaenda mstari wa 12 mpaka wa 16. Waamuzi sura ya 4. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani, aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kedesh Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zabuloni? Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedesh. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima wa Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote, naam magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye, toka Harosheth wa mataifa mpaka mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori Na watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Haroshethi wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga, hakusalia hata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni kipindi cha Waamuzi. Kipindi hiki cha Waamuzi ni kipindi ambacho kilikuwa baada ya kuwa ameshakufa Yoshua na kabla ya Israeli hawajaanza kuwa na mfalme. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawainulia waamuzi ambao walikuwa wanawaamua hawa wana wa Israeli. Kwa hiyo hapa tunaona baada ya kuwa amekufa mwamuzi Ehudi, tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walianza kufanya yaliyo maovu mbele za Bwana. Na kiukweli wana wa Israeli kila mara walipokuwa wakifanya yaliyo maovu mbele zake, Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa anainua taifa ambalo lilikuwa linainuka kinyume nao, ambao walikuwa wanawatumikisha, wanawatesa. Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anafanya ili kuwaadhibu kwa sababu ya uasi wao na dhambi walizokuwa wakizifanya. Sasa tunaona kikaja kipindi hiki sasa ambapo ameinuliwa Debora. Debora ni mwanamke na yeye aliinuliwa kuwa nabii. Yeye alikuwa ni nabii lakini aliinuliwa kuwa mwamuzi wa hili taifa la Israeli. Kwa hiyo tunamuona ya kwamba sifa zake sawa, alikuwa ni mwamuzi, alikuwa ni mke wa mtu, kwa alikuwa ana familia, lakini pia alikuwa ni nabii. Kwa hiyo akawa yuko katika kipindi hiki ambacho sasa wana wa Israeli walikuwa wakitumikishwa chini ya hawa Wakanaani, na waliwatesa, waliwaonea kweli. Kwa hiyo hawa Wakanaani, jemedali wa vita vyao alikuwa anaitwa Sisera, ambaye alikuwa na magari ya chuma 900, wakati wao wanawapanda farasi tu. Yeye alikuwa na magari ya chuma 900 na alikuwa ni jemedali shujaa kweli. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wameteseka, wakawa na wakati mgumu kwa muda wa miaka 20. Kwa hiyo ndio wakaanza sasa kumlilia Mungu. Walipoanza kumlilia Mungu, ndipo Mungu alipotuma neno kwa Baraka kumwambia kwamba huu sasa ni wakati aondoke, awakusanye hawa wana wa Israeli ili kwamba waende wakapigane na mfalme Sisera, kwa sababu yeye Bwana atamtia mikononi mwa Baraka. Sasa ndipo tunamuona huyu nabii, huyu Debora anamwita Baraka. Baraka alikuwa ni jemedali wa jeshi la Israeli. Akamwita, akamwambia, je, Bwana hajakwambia ukusanye watu ili kwamba uende ukapigane na huyu Sisera? Na Bwana amesema atamuweka mikononi mwako. Akasema, kama wewe huendi, mimi siendi. Huyu ni jemedali. Unaona? Jemedali anamwambia huyu mwamuzi, alafu mwanamke, labda kwa vile tu tena ni nabii, labda kuongeza hilo, anasema wewe kama huendi, mimi siendi. Lakini alishasikia kutoka kwa Bwana. Unaona? Lakini akawa na hali ya kusita. Nafikiri ni kwa sababu ya kumwogopa Sisera, jinsi ambavyo alikuwa shujaa, jinsi alivyokuwa na uwezo. Kwa hiyo hata kama neno la Bwana lilikuwa limeshasema nenda nitawatia mikononi mwako, lakini alionekana katika hali ya kusitasita. Ndipo Debora akamwambia, sawa, mimi niko tayari kwenda na wewe vitani, ila ujue tukienda pamoja huyu Sisera ndiyo atakufa, lakini ushindi au sifa haitakuja kwako, sifa zitakuja kwa mwanamke. Yule akaona isiwe tabu, mimi ninachotaka twende pamoja. Sasa nataka niseme hapa ndani inawezekana kuna watu wana ile roho ya baraka ndani mwao. Mungu ameshasema na wewe vitu vya kufanya na una uhakika kabisa Mungu kuna vitu alishakwambia ufanye, ila kumekuwa kuna hali ya kusita.
Kuna hali ya kusita kwamba nitafanyaje peke yangu, unaogopa. Ukiwaza ukubwa ya mkini wa kazi, ukiwaza ukubwa wa shughuli yenyewe, ukiwaza vita ya kiroho, unaogopa. Lakini una uhakika kuna kitu Mungu alishakwambia, simama, fanya, na ukifanya hivi mimi Mungu nitafanya hivi. Mungu anasema hapendezwi na watu wenye tabia ya kusitasita, lakini anapendezwa na watu walio na imani, kwa sababu neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita sina furaha naye. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anasema tusiruhusu hofu, kusitasita. Alimradi umeshathibitisha ni Bwana anakutaka ufanye jambo, inuka, jitie nguvu, ukijua pia Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko upande wako, Bwana anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Baraka na Debora. Debora alimwambia sawa, twende. Kwa hiyo Debora hakuwa amiri jeshi. Debora alikuwa ni mwamuzi. Debora alikuwa ni nabii, lakini alimwambia Baraka twende. Kwa hiyo waliondoka na Baraka wakawa wameenda. Na kweli ukafika wakati akamwambia, huu ndio wakati ambao sasa Bwana anakwenda kuwatia mikononi mwako hawa Wakanani, inuka nenda. Kwa kweli Baraka aliponyenyuka, Mungu alishughulika na wale wa Kanani na yale majeshi ya Sisera. Sisera alikusanya majeshi yake yote na yale magari yake 900 aliyakusanya yote, alikuja nayo yote. Yaani alikuja kwa fujo kweli. Lakini kwa sababu upande wa Baraka ulikuweko mkono wa Mungu, Mungu alimtetea, Bwana alimpigania, na Bwana akasimama kinyume na wale wa Kanani akawafadhaisha. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wanaishiwa nguvu, wanaanza kupigwa na Waisraeli. Kwa Biblia inasema kwamba walipigwa wote kasoro Sisera. Yaani wanajeshi wote walipigwa wakafa. Kwa hiyo Sisera alivyoona vile, akaamua kushuka kwenye gari aliyokuwa amepanda, akaanza kukimbia kwa miguu. Haya, twende tukamwone, twende tukasome kuanzia ule mstari, tusome mstari wa 11 kwanza, alafu tuje twende mstari wa 17 mpaka wa 24. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yaani wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake mbali penye mwaloni ulioko Sainamu karibu na Kedesh. Twende mstari wa 17. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa, akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea pole pole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa.
Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki. Akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo, amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. Hivyo basi Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Wakanani mbele ya wana wa Israeli siku hiyo. Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu juu ya Yabini mfalme wa Kanaani, hata walipokuwa wamemwangamiza Yabini mfalme wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba alikuweko nani huyu Heberi, alikuwa anakaa pembeni kidogo. Hawa watu walikuwa ni wanatokana na shemeji yake Musa, na alikuwa amejitenga kidogo, alikuwa amepiga hema pembeni ya mji. Sasa ila yeye alikuwa na urafiki na huyu mfalme wa Wakanani. Sasa tunaona Sisera baada ya kuwa ametoka kwenye lile gari lake la chuma anakimbia, alikwenda mpaka nyumbani kule akakutana na huyu Yaeli. Alivyokutana na huyu Yaeli kwa sababu walikuwa ule mji na Wakanani walikuwa na amani, walikuwa ni watu wanaelewana, hawakuwa na vita. Kwa hiyo yule mwanamke akamkaribisha, lakini alijua, yule mwanamke alikuwa anajua kwamba Sisera ni mtesi wa wana wa Israeli. Alijua jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wametumikishwa na walikuwa wanapata tabu kutokana na huyu Sisera. Kwa hiyo alichofanya, alimkaribisha ndani, akamwambia karibu, wala usiogope. Na yule akaingia ndani kwa sababu alijua ni nyumba ambayo ni watu wana amani na yeye. Alipoingia, Biblia inasema kwamba alimfunika na hii bushuti. Ukisoma inasema either ni blanketi nene au ni aina fulani ya zulia. Alimfunika nalo kama kumficha, ili kwamba hata ikitokea mtu amepita ameingia asiweze kuona kwamba pana mtu pale. Akamficha. Kwa hiyo yule akajiona yuko salama, asijue kwamba tayari ameshapatikana, ameshaingia kwenye 18 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia, ninaomba nipe maji ya kunywa, maana alikuwa anasikia kiu kwa sababu ametoka vitani na amekimbia kwa mguu, wakati alikuwa amezoea kwenda kwa gari. Sasa safari amekimbia kwa mguu, maana alikuwa amechoka na alikuwa na kiu. Kwa hiyo mama alichofanya, alimpa maziwa, akampa na jibini. Kwa hiyo akala mwenyewe, ameshiba, amelala usingizi. Alafu akamwambia ukasimame pale mlangoni, mtu akija akiuliza pana mtu hapa, useme hamna. Sasa kwa nini akasimame pale mlangoni? Si akiwa amekaa amesimama mlangoni, si hata watu watashtuka kwamba kwa nini huyu anakaa mlangoni badala ya kuendelea na alitakiwa aendelee na shughuli zake tu za kawaida, ili hata kama watu wanapita wala waone tu kuna shughuli za kawaida zinaendelea. Sasa unamwambia aende akasimame tena mlangoni kama mlinzi. Yule mwanamke akamwambia wala usiwe na wasiwasi. Akakubaliana, mimi naenda kusimama pale mlangoni, nitafanya ulinzi kwa ajili yako, wewe lala upumzike. Na yeye kwa sababu ya amani aliyokuwa nayo na ule mji akalala kweli fofofo. Lakini tunamuona huyu mwanamke ni mwanamke wa kawaida tu, sio mwanajeshi, ni mwanamke wa kawaida tu kama ulivyo wewe mwanamke, wewe wa kawaida. Lakini kwa sababu ni Bwana amemleta mikononi mwake, alichofanya baada ya kuwa ameshajiridhisha huyu amelala, alitoka nje akaenda akachukua kigingi cha hema. Sisi tulikuwa na hema, si mlikuwa mnaviona vile vigingi eh? Kwa hiyo kachukua kigingi, kashika mkono wa kushoto na huku akashika nyundo. Ameshika nyundo akaweka kwenye paji. Ina maana alikuwa amelala chali huyu mtu. Nenda weka kwenye paji la uso, pigilia. Nataka nikwambie ile ilihitaji ujasiri wa hali ya juu. Ni kujitoa ama zangu ama zake. Hapa akiniporonyoka ni mimi nimekufa. Unaona eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alipiga ile ya kupiga ya uhakika. Kwa hiyo kile kigingi kikatoka kutoka kwenye paji mpaka kikatoka kikaenda mpaka chini kwenye ardhi. Kwa hiyo yule akazimia akafa.
Mwanamke tu wa kawaida akawa amemuua jemedari wa majeshi ya Kanaani aliyekuwa anaogopewa. Ameuawa na mwanamke kwa kigingi na kwa nyundo. Kwa hiyo Baraka kule akawa anakimbia, anafuata, anatafuta atakuwa ameenda wapi, atakuwa ameenda wapi, mpaka akafika pale. Alipofika pale amekutana na yule Yaeli, akamwambia karibu, njoo nikuonyeshe alipo Sisera. Kwa akaenda akamwonyesha, anamkuta amelala pale, kigingi kilishatoboa mpaka chini kwenye ardhi, alishakufa kabisa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatetea wana wa Israeli kupitia wanawake hawa jasiri. Sasa nataka niseme, THM, Mungu anatafuta wanawake walio jasiri. Jioni ya leo uwe wewe. Sema, nataka kuwa mimi jasiri. Nataka Bwana anitumie. Niko tayari Bwana anitumie. Tunamuona wa kwanza ni yule Debora. Debora hakuwa mwanajeshi. Alikuwa ni mtumishi tu wa Mungu. Alikuwa ni mwamuzi, lakini alikuwa tayari kwenda vitani. Unapokwenda vitani, maana yake mkipigwa na wewe utapigwa, utakufa. Ila yeye alichojua, aliliamini neno la Bwana. Bwana aliyesema nao akasema, mimi nitakwenda pamoja na huyu mtu, maana ni wakati wa Bwana kutupatia ukombozi. Kwa hiyo mimi nitakwenda. Akaambatana pamoja na Baraka. Kwa hiyo kupitia ule ujasiri wa Debora wa kuongozana na Baraka, tunaona kwamba Baraka alitiwa nguvu, wakaondoka wakaenda. Na akiwa kule Debora aliendelea kumhimiza na kumtia moyo Baraka, na kweli vita vikapigwa, wakapata ushindi. Lakini Mungu akaja akainua tena mwanamke wa kawaida. Unajua yule Yaeli angeweza kusema, mimi sina sababu ya kumuua huyu mtu, maana mimi sio Mwebrania, si ndio? Angeweza akasema hivyo. Lakini si tunajua Musa hakuwa ameoa Mwebrania, si ndio? Wale walikuwa wanatokana na shemeji yake Musa au Wakeni hao. Lakini alijua hapana, hawa ni maadui wa Waebrania ambako ndiko anatoka Musa, ni ukoo wa Musa hawa. Huyu amekuwa ni adui, amekuwa akiwaonea. Sasa leo Bwana amemleta mikononi mwangu. Hakusema kwamba sasa kwa vile amelala usingizi, ngoja niende nikatafute mwanamme mwenye nguvu ndio huyo aje amuue. Yeye mwenyewe alijitia ujasiri, akaenda akachukua silaha iliyokuwa jirani na yeye. Akaona silaha ya karibu ni nini? Ni kigingi cha hema na nyundo ninayo. Hiyo akaenda akampigilia akafa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna silaha alizowekeza ndani mwako. Kuna vitu amewekeza ndani mwako. Anakutegemea uinuke katika uwezo huo huo ulionao, ili kwamba uweze kufanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatutarajii kuwa watu waoga, tuliojaa hofu, lakini kwa sababu hatujapewa roho ya woga, tumepewa ya ujasiri. Anatutegemea tuwe wajasiri. Tumepewa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutupa nguvu, yupo kwa ajili ya kutuvika ujasiri. Hebu tuinuke, tufanye kwa ajili ya Bwana katika mazingira ya wayo yoyote, nafasi yoyote inayopatikana itumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa sio kuna changamoto imejitokeza unasema ngoja nikamtafute mchungaji. Yule hakusema nikamtafute Baraka, alifanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kukemea, unaona? Una uwezo wa kufanya vitu, una uwezo wa kuhubiri ili watu wakatoka kwenye mikono ya shetani. Una uwezo, unaona? Fanya kile kinachopatikana, yani ili zile nafasi zinazojitokeza kwako, hebu fanya, ondoa hali ya hofu, ondoa uzembe uzembe, hapana. Hebu kila mmoja afanye sawasawa na nafasi inavyopatikana, ili kwamba Bwana ajitwalie utukufu majira yote. Mungu anataka kufanya kazi, lakini anataka kufanya kazi na watu walio tayari, watu wanaojijua wao nafasi zao. Ni wakati tujielewe, tujitambue.
Kwamba sisi sio wa kawaida, kwa sababu Bwana ametuokoa. Aliyeko ndani yetu sio wa kawaida. Aliyeko ndani yetu ni mkuu, ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Tujielewe, tujitambue. Kwa hiyo tukijitambua, maana yake tusimamie nafasi zetu inavyopaswa. Yule mama angelegalega, mwisho yule Sisera angeweza akainuka, akakimbia tena, akaondoka. Unaona? Lakini baada ya kuwa Sisera amekufa, huyu mfalme naye alienda kuuliwa tu kirahisi. Maanake wanajeshi wake wote wamekufa na jemedari wake pia amekufa. Kwa hiyo na yeye walienda wakamuua. Kwa hiyo unapoenda ile sura ya 5 unawaona sasa Baraka na Debora wanavyoanza kuimba, wanamuinua, wanamtukuza, wanamwadhimisha Bwana. Tunahitaji kuwa na nyimbo za sifa THM baada ya wewe kuwa umefanya kitu. Sio tubaki tu tunalialia wakati tuna watu wana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Una macho ya kuona, kuna vitu Mungu amekuonyesha, hufanyi, unabaki tu unalalamika. Sio sawa. Sio sawa kabisa. Hebu kila mmoja asimamie nafasi yake. Fanya kwa uaminifu mbele za Bwana. Kuna watu hapa ni waonaji. Mungu anakuonyesha, yule adui ameingia. Alafu hufanyi, huchukui hatua. Upo upo. Nini sasa maana ya Bwana kukupa hiyo karama na hiyo na hiyo huduma ndani mwako? Maana yake ni nini? Maana yake usimamie nafasi yako. Amekuamini. Na kama amekuamini na wewe jiamini. Simama, fanya. Na ukifanya, kanisa la Bwana linapopona, Bwana anatukuzwa. Halafu ipo tuzo kwa ajili yako pia. Ipo thawabu kwa ajili yako pia. Lakini unapokaa hufanyi, kanisa linapopigwa na wewe unapigwa. Maana kanisa linapodhoofu, linapokosa nguvu, na wewe utakosa nguvu pia. Kwa lazima watu wa Mungu kila mmoja asimame katika nafasi yake. Usiseme hiki anatakiwa afanye mchungaji. Wewe, kwa nini Mungu ameweka ndani mwako karama hiyo? Kwa nini Mungu ameweka ndani mwako huduma hiyo? Kwa nini Mungu ameruhusu adui aje angukie miguuni kwako? Mpige. Ni wakati kila mmoja aamke, afanye, asimamie wajibu wake. Fanya ulio wajibu wako ili ya kwamba uweza na nguvu za Bwana ziweze kudhihirika. Bwana ajitwalie utukufu. Lakini kama tutakaa tumejaa waoga tu, uweza na nguvu ya Mungu haitaonekana. Haiwezi kaonekana. Itaonekanaje katikati ya waovu? Lakini katikati ya waoga, nguvu ya Mungu inaonekana katikati ya wale walio na uthubutu, walio tayari kufanya na Bwana. Hapo Bwana anakwenda pamoja nao na Bwana anajitukuza. Ninaomba tusimame.